Moyo wa Afrika unavuja damu. Kwa miongo kadhaa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikiathiriwa na migogoro, utajiri wake mkubwa wa madini ukiichochea vurugu na ukosefu wa utulivu. Rwanda, taifa dogo lakini lenye ushawishi mkubwa, limejikuta likihusishwa pakubwa na machafuko ya DRC. Mizizi ya mgogoro huu imeunganishwa kwa karibu na ukatili wa mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994. Kuelewa uhusiano huu mgumu ni muhimu katika kufichua ukweli kuhusu mgogoro wa DRC na Rwanda na athari zake mbaya kwa maisha ya mamilioni ya watu. Mizizi ya mgogoro wa DRC na Rwanda imeunganishwa kwa karibu na ukatili wa mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994. Wakati Wahutu wenye msimamo mkali waliuawa karibu Watutsi milioni 1 na Wahutu wenye msimamo wa wastani, mamilioni walikimbilia ngambo ya mpaka hadi mashariki mwa DRC. Miongoni mwao walikuwa wahusika wa mauaji ya kimbari, wakitafuta hifadhi na kujipanga upya kama wanamgambo wenye silaha. Rwanda, ikiongozwa na serikali inayoongozwa na Watutsi, iliyaona makundi haya yenye silaha kama tishio la moja kwa moja kwa amani yake tete. Mwaka 1996, vikosi vya Rwanda vilivamia Zaire na kuwasha moto vita vya kwanza vya Kongo. Uingiliaji huu ulimpindua dikteta wa Zaire, Mobutu Sese Seko, na kumweka madarakani Laurent Desire Kabila kama rais mpya wa nchi iliyopewa jina jipya la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, juhudi za Kabila za kutaka kudhibiti eneo la mashariki lenye utajiri wa mali asili zilikumbana na upinzani kutoka Rwanda na kusababisha kuzuka kwa vita vya pili vya Kongo mwaka 1998. Licha ya kumalizika rasmi kwa vita vya pili vya Kongo mwaka 2003, eneo la mashariki mwa DRC lilibaki kuwa tete. Makundi mengi yenye silaha yaliendelea kufanya kazi na kusababisha vurugu na ukosefu wa utulivu. Kundi moja, Movement 23 M23, liliibuka kama kundi lenye nguvu na kuzidisha mvutano kati ya DRC na Rwanda. M23, ambao wengi wao ni Watutsi wa Kongo, wanadai kupigania haki za kabila lao nchini DRC. Hata hivyo, serikali ya DRC pamoja na Umoja wa Mataifa inaituhumu Rwanda kwa kuwa msaidizi mkuu wa M23. Ushahidi unaonyesha kwamba Rwanda imekuwa ikiwapatia M23 wanajeshi, silaha na usaidizi wa vifaa. Ripoti za Umoja wa Mataifa zimetoa nyahati kuhusu kuvuka kwa wanajeshi na vifaa vya Rwanda mpakani na kuingia katika eneo la DRC linalodhibitiwa na M23. M23, iwe wanaonekana kama waasi halali wa Kongo au kikosi cha vibaraka wa Rwanda, wamekuwa kikwazo kikubwa kwa amani katika eneo hilo. Katika kiini cha mgogoro wa DRC na Rwanda kuna kitendansara chungu. DRC, taifa lililojaliwa utajiri mkubwa wa madini, linabaki kuwa moja ya nchi maskini na zisizoendelea duniani. Hali hii ya kusikitisha ni matokeo ya moja kwa moja ya mapambano ya miongo kadhaa ya kudhibiti sekta ya madini yenye faida kubwa ya DRC. Makundi yenye silaha, ya ndani na ya nje, yanapigania udhibiti wa migodi na njia za magendo na kupata faida kubwa kufadhili shughuli zao. Rwanda, licha ya kukanusha kwake, imehusishwa na unyonyaji haramu wa madini ya Kongo. Mara nyingi maeneo ambayo M23 wameteka yamekuwa yakipatana na maeneo yenye migodi muhimu kimkakati. Ushahidi unaonyesha kwamba madini yanayochimbwa kutoka maeneo yanayodhibitiwa na M23 yanasafirishwa kimagendo kuvuka mpaka na kuingia Rwanda, ambapo huuzwa katika masoko ya kimataifa. Mradi utajiri wa madini wa DRC utaendelea kuwa chanzo cha faida haramu, mzunguko wa vurugu na ukosefu wa utulivu utaendelea. Jamii ya kimataifa imetambua kwa muda mrefu umuhimu wa amani nchini DRC na eneo kubwa la maziwa makuu. Umoja wa Mataifa umekuwa na moja ya shughuli zake kubwa na ghali zaidi za ulinzi wa amani, MONUSCO, nchini DRC tangu mwaka 1999. Mashirika ya kikanda, ikiwa ni pamoja na Umoja wa Afrika na Mkutano wa Kimataifa wa Nchi za Maziwa Makuu, pia yamekuwa yakishiriki kikamilifu katika juhudi za amani. Hata hivyo, kufikia amani ya kudumu kumekuwa jambo gumu. Mgogoro wa DRC na Rwanda ni mgumu sana, huku wahusika wengi wakipigania ushawishi na rasilimali. Moja ya vikwazo vikubwa vya amani ni ukosefu wa uaminifu kati ya DRC na Rwanda. Jamii ya kimataifa imejaribu kuzishinikiza pande zote mbili kufikia suluhu ya amani. Mtandao mgumu wa ushirikiano, biashara yenye faida ya madini ya migogoro, na ukosefu wa uaminifu mkubwa kati ya wahusika wakuu vinaendelea kuwa changamoto kubwa katika kufikia amani ya kudumu nchini DRC na eneo kubwa kwa ujumla.
Huu ni mgogoro mkubwa unaoathiri maelfu ya watu kila siku. Lakini ni nini hasa kinachochochea vita hivi? Je, ni madini, ukabila au siasa za kimataifa? Tunataka kusikia maoni yako. Tuandikie kwenye comments hapa chini. Pia, kama umepata maarifa mapya kutoka kwenye video hii, usisahau kulike kama ishara ya kutambua kazi yetu. Na muhimu zaidi, bonyeza kitufe cha subscribe pamoja na kengele ya taarifa ili usikose simulizi kali kama hii kila wiki. Kama unajali kuhusu amani Afrika na unataka marafiki zako pia waelewe ukweli huu, kushare video hii kwenye WhatsApp, Facebook na kila sehemu unayoweza. Hebu tufanye simulizi hii ifike mbali. Asante kwa kutazama Simulizi za Kweli, tunakuletea ukweli usiosemwa.